Jana kuna kitu ilifanyika hapa Nairobi. Tuliona failure akijaribu kuokoa failure mwenzake. Acha niulize swali kwanza nikianza. Tangu lini ukaona failure wawili wa KCSE wakisaidiana kuingia university? Hiyo ndo mambo ilifanyika jana hapa town. Nataka kusema hivi, number one. Pikipiki hata uirembeshe aje haiwezi pepe, haiwezi kuwa private jet. Ruto niliwaambia hapa ameshindwa na kazi. Sasa tunaweza kubaliana ameshindwa na kazi ya president, anataka kuwa governor. Ama ni uongo? Number two, huyu Ruto anasema anataka kusafisha jiji. Mahali Sakaja ameshindwa. Yeye mwenyewe ameosha Nairobi River 2 years. Jana alikuwa huko tena na gumboots. Last year Batwana alituambia 2025 mtakuwa mnaenda kuswim na Nairobi River na kutoa samaki. Akaona hiyo imeshindikana. Last year akakuja akatuambia hii mwaka ikiisha Nairobi River mtakuwa mnaenda na boats. Kumbe hakutuambia mahali tutakuwa tunaenda na boats ni hapa hapa Ronald Ngala, hapa hapa Tom Mboya, kukinyesha huku sinakuanga lake. Alafu yeye ndo anasema anakuja kuokoa nini? Jiji. Number two, I want to condemn whatever Kenha is doing. Nataka kuuliza swali. Ruto, tumeamka tumepata watu wamebomolewa mavibanda. Ruto ndo alisimama hapa Githurai akaambia watu, nikiingia nitaongelesha mkubwa, hakuna mtu atabomolewa kibanda hapa, na mkibomolewa vibanda nitawapea nini? Soko. Saa hii alijenga soko hapo akapea mabonyenye. Jana wameenda usiku, wamebomoa vibanda zote ziko hapo, hawakupea hata watu chance ya kutoa chakula. Ukienda hapo asubuhi unapata chakula imekanyangwa na hizo vitu walikuwa wanabomoa nazo. Nataka kuuliza swali, hii ndio serikali ilisema ya mama mboga? Hii ndio serikali alisema atatoa mtu kwa kibanda amwekee kiosk? Nataka mjiulize swali, ukisema two term, ujiulize unasema juu ya ujinga uko nayo ama kuna kitu unaona inaendelea? Number three, acha niongelele hii debate ilikuwa inaendelea hapa. Kuna kitu nafurahia na kitu nafurahia ni watu wameagana kwa kauli moja, Ruto must go. Na kama sio hivyo, hatungekuwa tuna discuss nani anakuja kumtoa. Tungekuwa tuna discuss zile vitu atafanya nini 2027 and beyond. Mimi, okay. Mimi I think nikiangalia hapa mbele, number one, mimi nitasimama na mtu anaitwa Sifuna, na reason ya kusimama na yeye ni moja. Reason ya kusimama na yeye nitawaambia, usifikirie na emotions na usikuwe mjinga. Enda uangalie parliament, zile vitu watu wamekuwa wakipropose, zile bills wameleta na vitu wamekuwa wakifanya pale bunge. Ukienda uangalie hivyo utajua Sifuna has scored a clean A. Ukienda ukiangalia utajua yeye amekuwa hajaleta hapo an oppressive bill. Hatujasahau ile siku tulikuwa maandamano, yeye alikuwa mmoja ya wale walisimama na mayouth na alisimama mbele ya Raila. Hajaanza hiyo siasa saa hii, alisimama mbele ya Raila. Kuna hii kitu ilikuwa inaitwa intergenerational conclave. Akauliza Raila, nyinyi mnataka tuongee vijana na wazee, nyinyi mko tayari? Na niwaulize swali, nyinyi mnaona kama wazee wako tayari? Wako tayari wakitupiga tear gas tukienda mikutano? Wako tayari kuachilia inchi? Lakini sasa inafikanga mahali mnasema, kuna kitu Babu Owino alisemanga, it's either you invite us to the table or we break it. And it's time we break the table. Juu acha niulize swali, kuna watu wanatuambia oh, vijana Kona ubaya, sijui ilienda ikakuwa. Acha niulize swali. Kuna mtu mzee hapa hakuwa kijana? Kuna mtu mzee hakuwa kijana? Nini ilikuzuia kufanya kitu tunafanya? Kama mngefanya hizi vitu tunafanya, sasa tungekuwa tunaumia kama nchi? Hatungekuwa tunaumia. Kwa hivyo nikimaliza nitasema hivi. Mbinguni ishuke isishuke, tutoke hapa tuende Singapore ama turudi, Ruto ni one term. Na hiyo haitabadilika. Na msijali ni nani tutaweka hapo kama kiongozi. Ule kiongozi tutaweka bora haitwi nani? Bora haitwi nani? Bora haitwi nani? Haya.
Okay, bunge power.